Ebana, Harmonize kwa hivi sasa amekuwa ni stori kubwa katika mitandao ya kijamii baada ya kujaza tena katika kiwanja cha huko Sydney, Australia. Ujue kabisa kwamba msanii kama Harmonize kujaza katika moja kati ya kiwanja kinachokuwa kinatumika kwa ajili ya bata baina ya watu, basi Harmonize kwa hivi sasa tunaweza tukasema kwamba ni mmoja kati ya msanii anayekuwa kwa staili nzuri sana. Tunaweza tukajua kwamba hii ndio safari yake, labda ya matazamio yake yeye kuishia hapa kujaza watu idadi hii ambayo anaiona kwa hivi sasa, ila la hasha, sivyo. Harmonize anategemea kuja kujaza watu zaidi ya hawa tena, kwani imekuwa ni tofauti kwa mashabiki. Mfano mashabiki wanaotoka kwa mfano katika nchi za Nigeria, wasanii wanapoenda katika matamasha yao, basi huanza na matamasha madogo madogo, baada ya hapo kuja kufanya matamasha makubwa kama Burna Boy alivyojaza uwanja wa huko London. Hii ni ndoto ya kwake hata msanii Harmonize, kwani Harmonize kinachompa kiburi kwa hivi sasa basi ni ile spidi anayokwenda nayo katika swala zima la mziki wa hapa Tanzania. Inawezekana Diamond Platnumz au Alikiba wasije wakafanya tena kwa namna hii, basi wenyewe labda waje kufanya kwa ukubwa zaidi, kwani ukubwa walionao katika game ni mkubwa zaidi ya kwake Harmonize. Lakini kwa sasa hivi Harmonize amezidi kuchanja mbuga kuonyesha nini ambacho kwenye mziki kinahitajika na nini kwenye mziki kinapaswa kifanyike. E bana, mimi sina la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News, bye bye for now.